Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake ya 6. Ni sala hiyo. Tunaweza anzia mstari wa kwanza, ila natilia mkazo zaidi katika mstari wake wa tatu. Mstari wake wa tatu ndio natilia mkazo zaidi. Sijui kama ushaifika mahali ambapo una maswali mengi ambayo unajiuliza, mbona hili lanifanyikia, mbona vile, mbona hivi, mambo mengi tu ambayo yanakumba maishani mpaka wajiuliza maswali mengi, unakosa jibu. Na wakati mwingine swali ambalo watu wajiuliza ni hadi lini? Until when? For how long nitapitia hali hii? Ushaifika mahali ambapo uko katika ndoa ambapo it's an abusive marriage, na unafika mahali unajiuliza nitavumilia kwa hii ndoa hadi lini? Umefika mahala ambapo mambo yamekusonga kiasi kwamba unajiuliza hadi lini nitakuwa katika hali hii? Umekuwa mgonjwa, umeombewa, unaona huponi, mpaka unajiuliza hadi lini? Na ndiposa basi wakati unahisi tu kusemezana nawe yule ambaye unajiuliza hadi lini, yaani unahisi kwamba kuna mambo yamekusonga, hadi lini? Kuna sala hili katika hapa ambapo ilikuwa ni kwa mwimbaji na ala za nyuzi za muziki mtindo, of course ni Daudi huyu katika kitabu cha Zaburi sura 6 kuanzia, wacha some kuanzia mstari wa kwanza kidogo. Ombi ile asema, E Mwenyezi Mungu, usinikemee kwa hasira yako, usiniadhibu kwa ghadhabu yako, unihurumie e Mwenyezi Mungu, nimeishiwa nguvu, uniponye e Mwenyezi Mungu, nataabika mpaka mifupani. Mstari wa 3, sikiza kwa makini pale. Nahangaika sana rohoni mwangu, e Mwenyezi Mungu, utakawia mpaka lini? Anauliza mpaka lini? Yaani ni hadi lini? Ndipo basi nikahisi asubuhi ya leo kuna mtu ambaye anauliza mpaka lini. Kuna mistari mingi ambayo basi inaongea kuhusiana mpaka lini, inaongea kuhusiana na itakuwa hivi hadi lini, for how long kwa lugha ya Kiingereza, for how long itapitia hivi. Ukisoma hiyo Zaburi hiyo tumesoma 6 mstari wa 3 ndio tunatilia mkazo. Alafu ukisoma pia sura 13 mstari wa kwanza, andika tu chini utasoma kwa wakati wako. Sura 35 mstari wa 17, sura 74 mstari wa 19, sura 80 mstari wa 4, sura 89 mstari wa 46 na sura 90 mstari wa 13. Na zaidi kuna mistari mingi tu, 94 mstari wa 3 na kadhalika. Kwa hiyo basi utapata mengi kuhusiana na for how long. Ni swala ambalo limegusiwa sana kwenye maandiko. Kuna ukienda paka kitabu cha Yeremia, ukienda kitabu cha Danieli na kadhalika. Lakini basi niruhusu tu kwa ajili ya muda. Huyu ni Daudi akafika pale akasema kwa muda kiasi gani, for how long? Anauliza katika mstari huo wa 3 kwamba Mwenyezi Mungu utakawia mpaka lini? Yaani umeomba, unatazamia Mungu aweze kujibu ombi lako, lakini kana kwamba Mungu hajibu. Umefika mahali umesubiri kuona ushindi wa Bwana. Yaani unangojea siku ile utatoa ushuhuda kwamba Bwana ametenda, lakini umengojea, unaona umekawia sana. Mpaka Daudi anamuuliza asema utakawia hadi lini? Naongea na mtu ambaye anasema mimi nimefika miaka 38 na najiuliza Mungu atakawia hadi lini? Natamani kuolewa. Hadi lini nitakutana na yule ambaye Mr. Right, Mrs. Right? Nitakutana naye lini? Mwingine anajiuliza pale anasema mimi nimekaa kwa hii kazi na najua Mungu ndiye alinielekeza kwa hii kazi muda mrefu. Hadi lini ndio nipate promotion? Hadi lini? Na unajua kwamba ni Mungu amekuelekeza pale, lakini ni hadi lini? Wengine wanapata promotion, wewe yake imekaa kawia tu. Unajiuliza hadi lini? Naongea na mtu, kuna mmoja ametuma ujumbe asubuhi ya leo akisema anahitaji nyongeza ya mshahara. Mungu akapata kufungua njia tu. Najua mtu kama huyu amebidi aandike kwa sababu anajiuliza hadi lini nitakaa kiwango kimoja tu. Rent inapanda, fare inapanda, mahitaji yanapanda juu, lakini mshahara umebaki pale pale. Hadi lini? Naongea na mtu ambaye anajiuliza hadi lini nitakaa pasipo mtoto katika ndoa yangu. Maswali nimekuwa mengi, kukejeliwa kwa sana. Hadi lini? Naongea na mtu ambaye anafika mahali anasema hadi lini nitafika mahali ambapo jamii yetu hatuna umoja, tunakaa tu, tunaishi kama kwa watu ambao wanakaa juu ya mti kama ndege na tuko jamii moja. Hadi lini? Nitaishi hadi lini tukikaa pale kazini wakati ambao tumekosana, tumekorofishana tu, hadi lini? Yaani mambo mengi tu, hadi lini? Mwenyezi Mungu, utakawia mpaka lini? Unaposoma Biblia Biblia inasema kwamba at the appointed time Mungu atakuja kutendea.
Ndio umejiuliza swali hilo kwa muda mrefu, na najua kwamba kitu ambacho kinafanya tuone hadi lini, inafika wakati, unajua ukisoma kwenye Biblia vizuri utapata kutambua kwamba kulikuwa na unabii ambao ulitolewa kuhusiana na taifa la Israeli, na ulipotolewa huo unabii ilisemekana kwamba wataenda katika nchi ya utumwa for 400 years. Lakini ukiangalia vizuri katika historia vizuri, ukifuatilia kwenye maandiko utapata kutambua kwamba walikaa katika nchi ya utumwa for 430 years. 30 good extra years. What happened? Mungu ni mwongo? Hapana, Mungu hasemi uongo. Something happened. There was that delay, kule kucheleweshwa. Na ndiposa basi unafika mahali unajiuliza hadi lini? Ni kwa sababu roho ya delay inakuandama. Maana hao walifika pale, badala ya 400 years walikaa 30 more years katika nchi ya utumwa wakiteswa tu. Nawe pia huenda katika hali ambayo unasema hadi lini, ni kwa sababu grace yake imeisha, kwa sababu umeenda zaidi. Kuna hiyo spirit of delay imekalia ya kuzuia kuwafikia vitu ambavyo yafaa uwafikie kwa wakati unaofaa. Haitafurahisha sana niende nipate mtoto kama Sara na mmewe, wakati ambao walipata watoto akiwa miaka 90 huko kuendelea 100. Yaani huko nafikiria mpaka nashindwa, huyu badala ya kucheza na wajukuu ndio yeye anacheza na mtoto wake sasa. Lakini neema ilitosha wakati huo. Lakini kwa sasa unajua wakati huo watu walikuwa wanaishi miaka nyingi. Kwa sasa hivi ikiwa Biblia inasema ni miaka 70, baada ya 70 ni bonus. Sasa nipate mtoto nikiwa miaka 90, niko kwa bonus. Haileti shangwe. Spirit of delay. Kuna watu wengi ambao sasa hivi hajapata kazi kwa sababu ya roho ya delay, hajapata kupromotiwa kwa sababu ya roho ya delay, na ndiposa anafikiria hadi lini. Naomba Mungu akapate kupigania hiyo roho ya delay, tunaikemea. Kukuchelewesha kupata gari yako, kupata promotion yako, kupata biashara yako kunawiri, kupata ndoa yako, yani hiyo maroho zote za kuchelewesha tunakemea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho wa delay, tunakukataa. You are not our portion. Tunakataa kazi zako zote, tunakukemea kwa jina la Yesu Kristo, kwamba yeyote yule ambaye ulikuwa uolewe na hujaolewa, umefika umri wa kuolewa, yani everything is okay, you are set both physically, mentally na kila kitu, lakini bado unapata mtu anakuponyoka tu hivyo. Hiyo roho ya delay tunaikemea asubuhi ya leo, inakuchelewesha kufika mahala ambapo yafaa ufike kwa wakati unaofaa. Kwa jina la Yesu Kristo natamka ukombozi juu ya maisha ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. You spirit of delay, tunakukataa. Nikitamka kwamba the speed anointing kapate kuwa portion this morning in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, na hiyo roho tumeikemea kwa jina la Yesu. Make sure umesubscribe kwa channel hii, ambapo basi ukiwa kwenye redio tafuta tu Victor Mandala Himizo, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata moja kwa moja. Na ukishapata Himizo pale Victor Mandala Himizo, leo tutaongea kuhusiana na spirit of delay, unapata tafuta pale upate, alafu chini yake ukiclick tu video na play, chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click your notification bell, na bila shaka utakuwa umesha sign in. Na ukiambiwa sign in, make sure umetumia Gmail account yako. Weka tu Gmail account yako, then press cheka Gmail account yako, weke password yako, then hapo ndio utakuwa na kutumia links wakati ambapo tumeupload anything new kwa mtandao. Mungu akutende wema, na spirit of delay twaikemea kwa jina la Yesu. Amen. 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 Kwako wewe ambaye unasikiliza, una watch hapa kwenye YouTube, Mungu akutende wema. Na make sure kama uko hapa chini tu ya hii video hapa hivi kuna neno subscribe, imeandikwa subscribe, iko in red. Click your subscribe. Ukiambiwa sign in, weka tu Gmail yako account at blah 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 gmail.com, then weke password yako. La sivyo hiyo ni unaweka ili to confirm ni wewe, then pia hapo ndio tutakutumia link iwapo basi unamalizia process kwa kwenda click hapa kwa notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click kwa hiyo notification bell, itakuletea options tatu. Moja iko na kakengele kako na nini kuonyesha na ring, nyingine kengele imekansoliwa. Kwa hivyo na click hiyo kengele iko na tu alama twa mabano nje, kumaanisha kwamba itaku alert wakati ambapo tumeupload anything. Kwa hivyo una click hapo, kisha click hapo, bila shaka utakuwa notified. Na nikujuze hivi, ni vema baada ya click hivyo subscribe, then click notification bell, fata hivyo, then make sure chini ya video hii weka comment yako, click like, share, unaweza copy the link utume. Na nasema click notification bell kwa sababu inasaidia hivi kwamba tunapo upload chochote kwa hiyo Gmail account yenye umeweka pale, ama kama hukuulizwa kwa sawa, Tutakutumia link ya video hii, ama wakati mwingine video yote tukiupload ya Himizo na kadhalika, bila shaka tutakuforwardia kwa Gmail account yako yenye iko active, then tukikuforwardia tunakwambia kwenye channel ya Victor Mandala hii na hii imekuwa uploaded na inaitwa topic yake, then tunakuwekea hapo link yake. Kwa hivyo lako tu kufanya, hakuna haja kwenda kusearch kwa YouTube, una click to your link, kisha click na kupeleka moja kwa moja kwenye YouTube penye video hiyo ipo. Kwa hivyo ni kurahisisha mambo. Make sure hujaachwa nyuma. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo alafu share ujumbe huu. Feel free ku forward your mail, feel free ku copy the link, then you share kwa WhatsApp, Facebook, itakuwa vyema zaidi. Tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja, na hiyo spirit of delay itokomee mbali. Tuzidi kuwa baraka na kwa wakati wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana, na katika yote subscribe, vile vile pia click notification bell, alafu share, na Mungu akutende wema. Like, weka comment. Shalom. Nawapenda sana. Amen.